Hello guys, habari za wakati huu. Kama tunavyojua katika maisha kuna hatua mbalimbali ambazo inabidi tupitie au kuna changamoto mbalimbali ambazo huwaga zinatukumba kwa namna moja ama nyingine ambazo zinaweza zikatufanya sisi kuwa wadogo zaidi au kujikuta tuko chini zaidi ya kile kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea au kile kitu ambacho tulikuwa tunadhani kwamba kitakuwa. Lakini hali ile huwaga inatuumiza kwa namna moja ama nyingine, na bila shaka hata wewe imewahi kutokea, hata mimi pia huwaga inanikuta kwa namna moja ama nyingine, najikuta kwamba nakuwa ni mtu ambaye wa kukata tamaa sana au ni mtu ambaye saa zote nina mawazo na nini, lakini kuna namna tofauti ambayo unaweza ukatazama ile changamoto au mazingira ulionayo. Kuna namna ambayo unaweza ukafanya ili kuyafanya yale mazingira yanayokuzunguka yawe ni madogo kwako au zile changamoto ziwe ni ndogo kwako. Yaani kuna namna ambayo unaweza ukabadilisha mazingira, wewe ukawa mkubwa kuliko yale mazingira ambayo yanakuzunguka. Na namna hizo ziko za tofauti tofauti, ni kulingana na wewe namna ambavyo utapokea zile taarifa mbalimbali au utapokea zile changamoto au matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanakupata kwa kipindi hicho. Kuna namna ya kuyapokea na ukajaribu kuyakubali kwamba hayana budi kutokea. Hivyo ndivyo utakavyoweza kuweza kupambana na yale mazingira ambayo kwako yanaonekana kuwa ni magumu zaidi au yanaweza yakawa kwa namna moja ama nyingine yamekusitisha usiweze kufanya kile kitu ambacho siku zote unakifanya au unakipenda. Kwa hiyo kuna hatua ambayo inabidi tuipige ili kuweza kupambana na yale mazingira ambayo kwetu sisi yanakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo kuna namna ambayo wewe moyoni mwako ukiamua ukasema kwamba kitu fulani nakiweza, na kweli utakiweza. Lakini ukikubali mapokeo kwamba ukaona kwamba hii siwezi na nini, moja kwa moja utajikuta mazingira yanakupeleka mbali zaidi, yanakupeleka unakutana na watu ambao hawakupaswa kuwepo katika maisha yako. Unaweza ukafanya vitu ambavyo havikuweza kutakiwa kuvifanya au si vizuri katika jamii, lakini kuna namna ambavyo wewe unaweza ukachochea yale maisha ambao yale mazingira ambayo yanakuzunguka. Unaweza ukaja ukakutana na watu ambao ni wazuri na wema zaidi, unaweza ukaja ukafanya vitu ambavyo ni vya tofauti zaidi katika mazingira. Ni namna ambavyo wewe utaweza kufanyaje kuyapokea yale mambo au vitu ambavyo vinaweza vikakuzunguka na ukavifanya kuwa vidogo zaidi kwako. Ni hilo tu leo ningeweza kuwashirikisha kwa kama umeweza kupenda video hii au kama umevutiwa zaidi na video hii, usisite kushare, uka like na kucomment pia. Pia usisahau kusubscribe katika channel yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye.